Kushuka kwa bei ya mafuta duniani kumekuwa sababu ya wazalishaji wakubwa wa bidhaa hiyo kusaka mbinu mpya ya kuhakikisha bei inapanda, hivyo kuamua kupunguza uzalishaji. Uamuzi huo umekuwa mwiba mchungu kwa mataifa mengi yakiwemo ya Afrika yanayoshuhudia bei ikipaa kwa kasi, kitu kinachosababisha pia kuadimika kwa dola ya Marekani. Hatua ya Saudi Arabia na Urusi kupunguza uzalishaji inatarajia kudumu kwa miezi 3 mfululizo na huenda kiwango kikaongeza kulingana na hali ya upatikanaji wa bidhaa hiyo itakavyokuwa. Lakini hatua hii mpya ya kupunguzwa kwa uzalishaji kumeshaanza kuwapa hofu wadau wa mafuta, wakisema huenda hali ikawa mbaya zaidi.
Wakipunguza uzalishaji maana yake ni kwamba mafuta yatakuwa gharama kwa sababu ni nguvu ya soko. Sasa lakini kuna habari za matumaini kwamba Marekani ambao sio wanachama wa OPEC, wao wakati OPEC inapunguza wao wanaongeza. Endapo Marekani uongezaji wake utafidia hilo punguzo kutoka OPEC, basi tunaweza tukusione madhara. Lakini kama ongezeko la uzalishaji Marekani usipofidia punguzo la uzalishaji katika nchi za OPEC, ni wazi kwamba bei zitaongezeka hapa nchini kwa sababu upunguzaji huo wa bei, I mean, upunguzaji huo wa uzalishaji unatokea kipindi ambacho bei katika soko la dunia ni kubwa sana.
Na pia sisi tunaathirika kwa namna ya kuongeza mitaji, kwa sababu leo mwezi wa 5 ulikuwa unaweza kununua lita milioni 1 labda tuseme kwa shilingi milioni 10, lakini lita milioni 1 zile zile leo unatakiwa uongeze milioni 4 juu ununue kwa milioni 14. Sasa milioni 4 mtaji gani? Unawezaje kupata mtaji wa milioni 4 kwa ghafla kiasi hicho? Kinachotokea sasa, lazima upunguze upelekaji wa mafuta kwenye vituo vyako. Badala ya kupeleka lita milioni 1 utapeleka lita 700,000 au 650,000. Tayari imeshatengeneza uhaba wa mafuta kwenye lile eneo, kwa sababu uhitaji wa eneo lile ni lita milioni 1.
Watumiaji wanakiri hali ya sasa ni ngumu, na kama uamuzi huo utatekelezeka itakuwa maumivu zaidi.
Kwa hiyo usafirishaji ule unakuwa mgumu kutokana na mafuta yanakuwa yamepanda, na pia kuleta sasa kutoka vijijini kuja mjini inakuwa gharama nazo zinapanda.
Na nikizungumzia kwa sisi bodaboda, kiukweli ni changamoto kubwa kwa sababu mafuta yanapanda na kila yakipanda mafuta sisi hakuna lolote, labda kwenye swala la nauli, nauli zetu zinakuwa ni zile zile.
Watumiaji wa bidhaa za mafuta nchini kwa miezi 3 wameshuhudia kupanda kwa bei na hivyo kulazimika kujifunga mkaja zaidi ili kuhimili gharama za kuendesha vyombo vya moto hapa nchini. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Basi wote tuliangalie hili, tunaye hapa Ali Mkimo, yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Karibu sana Ali.
Shukrani sana Ivona.
Hiki ambacho kinafanywa na Urusi na Saudi Arabia ni mwendelezo tu wa kupunguza uzalishaji kwa OPEC uliofanyika mwezi Juni. Kwa hiyo ni wazi kwamba mambo yatazidi kuwa mabaya. Sasa nini kifanyike kuepuka gharama za maisha kuendelea kupanda? Maana ni mpaka Desemba hapo.
Kubwa zaidi kwanza ukijaribu tu kuangalia hatua iliyochukuliwa itakwenda kuongeza mfumuko wa bei, hilo linafahamika, liko wazi. Na ukiangalia ile tunaita Brent crude yenyewe imepanda hadi kufikia dola za Marekani 94. Sasa cha kufanya kwanza, nchi ambazo tunasema zile nchi zinazoendelea wanapaswa kuhakikisha sera zao za kifedha zinakuwa ni zile imara zaidi.
Wakina sisi,
Sahihi kabisa, kina sisi hao. Bila hivyo Ivona, tunaweza kutegemea kuona changamoto inakwenda kwenye kuongeza riba kwenye mabenki. Ina maana watu watashindwa kwenda kukopa, kwa sababu moja kati ya njia ambazo huwa zinatumika kudhibiti mfumuko wa bei, tuna kitu tunakiita fiscal policy, inaitwa monetary policy. Unakwenda kuongeza riba benki kupitia hiyo monetary policy. Ukiongeza riba, ina maana unawafanya watu wasiende kukopa. Watu wasipokwenda kukopa, unataka kupunguza mzunguko wa fedha. Tujiulize, nchi za Afrika kuna mzunguko wa fedha mkubwa kiasi hicho? Au ya pili ndio ile ambayo nilihitaji hapo awali, fiscal policy. Hapa unakwenda kuongeza kodi au kupunguza kodi. Sasa wakipunguza inaweza ikaleta faida, ila wakiongeza kodi inaweza ikawa changamoto. Ndio hizi sera za kifedha hizi mbili zikichezewa katika mfumo usio sahihi, tegemea kuona makali yakiwa makubwa zaidi. Lakini eneo lingine ambalo tunapaswa kuliangalia sasa ni kuona tunawapunguzia vipi gharama za uzalishaji wale wazalishaji, kwa sababu najua sababu mbili za mfumuko wa bei huwa zinatokea Ivona. Kuna demand pull na cost push. Demand pull ni pale ambapo bidhaa inahitajika sana, watu wanahitaji, wakihitaji.
Bei itakwenda ku skyrocket, itapanda tu. Lakini cost push inflation ni pale ambapo yule mzalishaji alikutana na gharama kubwa kwelikweli za uzalishaji na yeye akaona bora aongeze bei ili aweze kufidia. Sasa akiongeza hiyo bei, ina maana anayeumia ni yule mwananchi ambaye ndo anakwenda kununua, na yeye sasa ina maana akinunua pesa ile nguvu ya kufanya manunuzi ikipungua, atakosa kitu tunakiita disposable income, pesa ya ziada ya kuweka akiba.
Tafarani. Sasa haya yote yanayofanywa na Urusi na Saudi Arabia ni kama vile kumkomoa tu Marekani, lakini mwisho wa siku anayeumia ndio kama ulivyosema nchi zinazoendelea. Sasa tutakuwa hivi mpaka lini? Kwa sababu bado anaendelea kutunishia na misuli.
Ivona, kwa kweli huwezi kukadiria itakuwa hadi lini. Angalia kinachoendelea sasa hivi. Unajua OPEC na OPEC Plus, ukiangalia jumuiya ambazo zimekuwa zikizalisha mafuta, hii cartel, unaweza kuita cartel, wenyewe wamekuwa wakiendesha kisiasa sana. Sababu za kijiopolitiki ndizo ambazo zinasababisha haya yote. Angalia nchi kama Iran, Saudi Arabia, ambao hawa wapo kwenye BRICS, wanataka waiondoe Marekani kwenye mifumo ya kifedha, hasa kusababisha uhaba wa dola ya Marekani. Unajua ukiendelea kucheza na soko la mafuta utafanya dola ya Marekani yenyewe pia ipitie kwenye hiyo kadhia, kwa sababu watu watakuwa wanahitaji sana. Lakini pia Marekani tunaelewa sasa hivi kinachoendelea kwenye uchumi wao, kumekuwa kuna changamoto ambazo wanakutana nazo. Sasa wanachokijaribu kukifanya, wanaendelea sasa kuja na hii mifumo ya kuona namna gani watakwenda kuifanya Marekani iondoke. Na ukiangalia Iran na hawa Saudi Arabia kama watu ambao wapo kwenye BRICS wanakuja na BRICS coin, sarafu mpya ya BRICS. Kwa hiyo sasa wakiendelea kupunguza uzalishaji, itafika wakati nchi za Afrika zitaona kwamba sasa hatuna budi tutumie sarafu nyingine kuagiza mafuta, tusiendelee kuitegemea dola ya Marekani. Haya yanayoendelea ni sababu za kijiopolitiki tu, Ivona.
Sasa sana ni Ali Mkima, mchambuzi wetu wa masuala ya uchumi.
Azam TV, burudani kwa wote.